Kama ilivyo ada ya Dr. Chachu, unakuja kwenye channel yako ya SNS kila siku ya Jumatano na kila siku ya Jumamosi kwenye kipindi cha Chachu, kipindi kinachohusu masuala ya kijamii na masuala ya kisaikolojia kwenye familia, malezi na mahusiano na ndoa. Na mimi ni mtaalamu bingwa kwenye hiyo nyanja ya kisaikolojia, naitwa Dr. Chachu, na utaka kunifollow Instagram ni follow Dr_Chachu. Watazamaji wetu duniani kote wanatumia sauti zao kulingana na changamoto mbalimbali za kisaikolojia na kijamii ambazo wanapitia. Lakini cha kushangaza, tangia tumeanza kurekodi kipindi cha Chachu na kuanza kupokea sauti za watazamaji wetu popote duniani, tunapata sauti za wanawake pekee. Hivyo wanaume hawana changamoto? Kwenye comments baadhi ya watazamaji wetu wanauliza wanaume inakuwaje? Lakini tunawasisitiza kwamba pia wanaume ambao wanatazama na wapenzi wa kipindi cha Chachu wakiwa na changamoto wasisite kurekodi sauti zao na kututumia ili tuweze kuzichambua na kuwafafanulia masuala na wakabili kitaalamu na wao wapate pia pa kuanzia. Na leo pia tuna sauti ya mtu mwingine, ni binti wa miaka 22 sasa hivi anaishi New York Marekani, katika kitongoji cha ni binti wa miaka 22 anaishi New York Marekani. Ametumia sauti yake akiwa na mtoto wa miaka 5, akiwa amepata mtoto huyo akiwa na miaka 17. Kwa uraia ni mtu wa Kongo, aliweza kukimbilia katika mkoa wa Kigoma katika makambi ya wakimbizi aliyopo katika mkoa wa Kigoma, na akiwa kambini alianza kuanzisha mahusiano na kupata mtoto ambaye sasa hivi ana miaka 5. Huyo mzazi mwenzake wakiwa Kigoma, wazazi wake hawakumuhafiki sana, ingawa aliweza kumpatia mtoto. Hawakupendezwa kwa sababu ya moja ya changamoto ambazo kijana alikuwa anapitia, lakini waliomba hifadhi katika nchi ya Marekani, wazazi wake pamoja na huyo binti, na walipata hifadhi. Kwa kuonyesha mapenzi yake kwa mchumba wake ama mpenzi wake ambaye sasa hivi ni mume wake, aliweza kwenda katika shirika la Umoja wa Mataifa linalohusika na masuala ya wakimbizi UNHCR, akawaambia kwamba wamepata nafasi ya kwenda Marekani, lakini mchumba wake wakati huo alikuwa hajapata nafasi hiyo. Akawaomba wamsaidie pia aweze kusafiri na mchumba wake katika nchi ya Marekani. Walimwambia itachelewa kidogo, takriban mwaka mzima. Hakuona shida kusubiri. Wazazi wake walichelewa kwa sababu aliwaambia UNHCR kwamba anafanya hivyo kwa usiri bila wazazi wake kufahamu. Walimfichia hiyo siri, lakini wakati wa kusafiri siku ya kwenda Marekani ndio walipogundua kwamba walichelewa kwa sababu ya mtoto wao alikuwa anampigania mzazi mwenzie kwenda naye Marekani. Tumsikilize hapa atusimulie kisa chake.
Habari za saa hizi dokta. Oh, mimi kwa jina naitwa Sara. Naishi nipo New York, sehemu inaitwa Rochester. Nina miaka 22 na mtoto mmoja wa kike, mtoto wa miaka 5. Dokta, kuna mambo ambayo yamekuwa yakinisumbua mpaka saa hizi naona kama nahitaji counseling kwa sababu kichwa changu kinakuwa hakiko sawa sasa, kinashindwa kufanya kazi vizuri. Mambo yenyewe ni mambo ya mahusiano. Tangu 2013 nilikutanaga na mwanaume ambaye sio kwamba tulipendana sana, lakini ilikuwa ni kidogo tu, hatukuwa na yale mapenzi ambayo yalishamiri. Yaani tulijikuta tu kwenye mapenzi, alafu bahati sijui niseme nzuri au mbaya, nikajikuta nina ujauzito. Baadaye nilikaa, lakini nyumbani kwetu wakakataa nisiolewe naye. Wakasema kwa sababu walikuwa wanamjua tabia zake, walikuwa wanamuona. Kwa hiyo hawakuruhusu kabisa niishi na yule mwanaume. Japokuwa mi kwangu nilikuwa naona kama wananinyanyasa, ila ilikuwa ni hivyo. Alafu tulikuwa na process za kuja Marekani, hapo tulikuwa bado Afrika. Basi ile mimba ilikuwa, lakini yule mwanaume tuliendelea kuwa tunaonana kwa uficho, japokuwa familia yangu ilikuwa haipendi, walikuwa ni wakali. Mpaka nikafika hatua ya kujifungua, nikajifungua salama. Na baada ya hapo, baada ya mtoto kueneza miaka 2, Kwanza tulikuwa na process za kuja huku na tulitumia process za kikimbizi kwa sababu tulienda kwenye makambi ya wakimbizi. Kule ndo kwenye wanaletaga watu. Makambi ya wakimbizi yako mkoani Kigoma kule. Kule ndo ambako huwaga wanasajili watu wenye matatizo. Mnajifanya kama mna matatizo, halafu mkipata ile chance mnakuja. Sasa sisi tulipata ile kesi ya kuja huku, ila niliyekuwa nimezaa naye yeye alikuwa hana ile kesi. Kwa hiyo kwa sababu mimi nilikuwa nampenda, nilikuwa nashindwa kumwacha. Nilikuwa nashindwa jinsi abaki mimi niondoke. Baada ya kuwa nimejifungua, nilienda nikazungumza na UNHCR, nikawaambia kama mzazi mwenzangu yupo na mimi nampenda na mimi natamani kuishi naye, kuendelea kuishi naye. Kwa hiyo wakasema haya, hamna shida. Kama unapenda kuendelea kuishi naye au kama unapenda kwenda naye itakuwa ni vigumu kwa sababu nyie mmeshakuwa kwenye hatua nyingine, nchi imeshawakubali, yeye bado. Kwa hiyo itabidi uwe mvumilivu kwa sababu inachukua kitu cha mwaka mzima. Tunatuma maombi ili na yeye akubaliwe. Mi sikuona taabu kusubiri mwaka mzima kwa mtu ninayempenda. Nikamwambia isiwe taabu, japokuwa walinisaidia wakafanya siri ili familia yangu isijue. Ni vitu ambavyo vinawezekana. Wakamuweka. Familia ilikuja kugundua baada ya kuwa safari imewadia, tunakuja sasa. Ndio wanamuona tuko kwenye msafara mmoja. Ila hawakujua vipi. Lakini walikuwa wanaona tunachelewa, tunachukua muda mrefu, ila hawakujua kama tatizo ilikuwa ni nini. Kumbe tatizo ilikuwa ni hilo. So tulivyofika hapa tulikaa kitu cha miezi kama 6 hivi, kila mtu anaishi kivyake, lakini tunaona kama kawaida. Baadaye ikatokea kwa sababu nina mtoto na nilikuwa naishi kwangu, nilikuwa naishi kwetu kwa mamangu na yeye alikuwa anaishi kwake. Na kawaida ya Marekani ukiwa na mtoto ni lazima mzazi au baba awekwe kwenye child support. Na kuwekwa kwenye child support unawekwa kwenye system ambayo inakuwa ni ngumu zaidi, au inakufanya uwe karibu sana na, yani jicho la serikali liwe karibu sana na wewe. Sasa mwenzangu hakupenda. Kipindi chote hicho tulikuwa tunaonana kama kawaida. Mapenzi yalikuwepo, lakini ni kwa sababu mimi niliamua kuto kumfuatilia sana kiundani, kwa sababu kuna vitu alikuwa anavifanya vilikuwa vinaniumiza. Ila mimi nilikuwa naangalia positive way. Yo, nilikuwa siangalii negative. Ni mtu ambaye ni mwanaume ambaye anapenda sana wanawake sana, na hiyo tabia sio kwamba nimeijua baada ya mimi kufika hapa, hapana. Tangu niko Afrika nilikuwa namfuma kila siku, ila sijui ni mapenzi, sijui ni ujinga. Yeye tu alikuwa akiniomba msamaha, yani mimi namsamehe hata kabla hajaniomba msamaha. Tunaendelea hivyo hivyo. Ilikuwa inafika hatua mpaka anahama, anahamisha kila kitu, anahamia kwa mwanamke, anaishi huko. Lakini tena anarudi, mimi namsamehe hivyo hivyo. Tunaendelea na maisha. Sasa tulivyofika hapa hicho kipindi cha child support, akaniomba, oh, naomba nisiingie kwenye system. Tulivyofika kule wakatuambia njia pekee ya kuto kuingia pale ni nyie kuoana. Mkishaoana tu hakuna anayeingizwa kwenye child support kwa sababu mnakuwa mnaishi pamoja na mnalea mtoto pamoja. Akasema okay basi, kwa hiyo tuoane. Tuoane, na mimi nikakubali, tukaoana. Sasa mimi sikujua kama yeye anataka tuoane kwa sababu ya kuogopa child support au alikuwa na nia ya kuishi na mimi. Tulifunga ndoa serikalini na tukaanza kuishi pamoja. Lakini cha ajabu mwenzangu alikuwa hashughuliki.
Mfano masuala ya kutafuta kama nyumba ya kuishi mimi na yeye, au kufungua bill zote ilikuwa ni juu ya kichwa changu. Kwa hiyo ilinibidi nifanye hivyo kwa sababu mimi nilikuwa nampenda na nishakuja naye, afu nilimtoa kwenye familia yake, kwa sababu nilivyokuja naye ilibidi wamtoe kwenye familia yake, nikaja naye mimi. Familia yake yote walibaki wako huko. Na nilivyokuja au tulivyoanza kuishi pamoja, yani mambo yalianza kuwa magumu mapema mapema tu. Yani mapema tu mambo yakaanza kuwa magumu, ila nikawa nayavumilia kidogo.
Baada ya kufika Marekani waliweza kufunga ndoa kwa sababu alienda na mtoto, mamlaka zilimtaka mwanaume ambaye amempa ujauzito aweze kutoa zile child support. Mwanamume akamragai akamrubuni ili waweze kufunga ndoa. Mtu ambaye amefunga ndoa ambaye unaishi naye wanamtoa katika hiyo sheria za kutoa child support. Yule mume wake wakati huo ambao alishaanza kuishi naye aliweza kukwepa hicho kiunzi cha kisheria, wakaweza kuishi pamoja, lakini visa, mikasa na heka heka zake hazikuishia hapo. Hakuonyesha tabia za kumheshimu mwanamke, alionyesha kuwa yeye si mwaminifu kwake. Alimbeza, alimdharau. Alikwepa baadhi ya majukumu yake ya msingi kama kulipa bili na nini. Aliendekeza tabia za anasa, za mavazi na tabia nyingine ambazo hazikuweza kusaidia familia yao. Hajawahi kumsaidia mtoto wake kumnunulia chochote kile. Mpaka leo hii anatimiza miaka 5. Binti ni mjamzito sasa. Ameenda kwa daktari, amemwambia una stress ambazo zinaweza zikaathiri mtoto wako ambaye yuko tumboni. Ameendelea kutusimulia tena baadhi ya tabia zisizofaa ambazo anazionyesha mume wake. Tumsikilize tena.
Kwa sababu ukiangalia kiukweli sio kwamba eti nampenda, eti sio kwamba eti nisipo siwezi nikaishi bila yeye, naweza kuishi bila yeye, lakini bado nampenda na bado nilikuwa napenda tu kuendelea kuishi naye kwa sababu bado mimi natamani kuishi kwenye ndoa. Ila sasa tabia za mwanaume zimenishinda. Dokta, sio kwamba mimi sina tabia mbaya, nazo, ila nilikuwa najitahidi sana kujirekebisha. Yaani nikiona nimefanya kitu ambacho kimemkera, akaniambia kitu kimenikera, yani fast najitahidi kujirekebisha nisimkwaze. Yaani mimi alikuwa ananiambia hata kulala saa 2 za usiku, mimi saa 1 nipo kitandani nishalala. Sisi huku jua linadumbukia saa 3 usiku, kipindi hiki cha jua unakuta nimeshalala saa 1, jua bado linawaka. Kumheshimu tu. Nafanya kila ninachoweza ili mradi niangalie kama na yeye atakuja, lakini wapi, naona hamna kitu. So nasikia roho ni kama roho moja yani roho zinapishana, nashindwa kumwachia aende zake, na nikisema niendelee kuishi naye nahangaika, nateseka, kwa sababu kama saa hizi kula kwangu mimi shida, mpaka familia yangu initumie pesa ya kula. Hawezi hata kufikiria. Yani hana hata huruma. Hana hata huruma kuwaza familia yangu hivi wanakula nini, hivi mtoto wangu anaishi vipi kwanza, wanaogea sabuni wanatoa wapi, nini, yani hawezi, yani ni vitu hafikirii kabisa. Yani ni mwanaume ambaye, maana alikuwa ni mtu wa kupenda sana kurudi usiku, yani anapenda kurudi usiku, anarudi amechelewa kila siku, anatoka asubuhi, akiondoka yani hawezi kuaga naenda wapi, yeye akiondoka tu ni anaondoka anaenda. Na hapa kwetu inakuwa ni vigumu mwanaume aidha mume wako kuondoka kwenda sehemu bila kukuaga au kurudi kila siku usiku, kwa sababu New York ni sehemu mbaya, kuna yani ni sehemu ambapo sio pazuri. So kutoka bila kuaga nikajua yuko wapi, yani hata akipata tatizo nikaita polisi, siwezi nikasema mtafutie wapi.
Kwa hiyo ikawa ni vurugu, lakini baada ya kuona kama namsumbua, kama namtesa hivi, nikaamua kumwachia tu, nikamwambia basi mimi najua wewe ni mtu mzima, kwa hiyo mimi nakuacha uishi wewe unavyotaka. Uishi wewe unavyotaka. Alafu kingine ilikuwa ni masuala ya wanawake pia. Wanawake alikuwa ni mtu ambaye alikuwa hapendi niguse simu yake. Na mimi ilikuwa nikigusa tu ile simu ni lazima nitalia. Yaani kila siku endewe kwa Mungu. Lakini nikaanza kujiuliza hivi, kwa nini? Kwa nini niwe najitesa? Kwa nini nisiache tu kujitesa, nikaachana na simu yake. Nikaamua nikaiacha, nikaachana na simu yake kabisa. Nikaishi tu kama mwanamke ndani, nafanya kazi zangu. Kipindi hicho nilikuwa na kazi, naenda kazini, narudi nyumbani, nafanya shughuli za nyumbani kama hivyo. Lakini sasa ni mume sasa. Ni mume na inabidi ashughulike na masuala ya nyumbani. Hicho ndo kipengele kikubwa ambacho huwa kinanisumbua mpaka leo hii. Ni mwanaume ambaye hashughuliki na masuala ya nyumbani. Na yaani hiyo ndo inanitesa tu. Kwa sababu hapa tunaishi kwa kulipia bill. Tuna bili ya nyumba, unalipa renti. Tuna bili ya moto, maji, network, yani vitu vingi vingi tu inabidi uvilipe, insurance ya gari, vitu kama hivyo. Sasa mwenzangu huwaga hashughuliki kabisa. Yaani hizo bili zote zinakuwa juu ya kichwa changu. Kwa hiyo mimi nakuwa nafanya kazi, nikifanya kazi pesa yote naimalizia kwenye bill. Nikitaka ugomvi nimuombe pesa ya bill. So nikimuomba pesa ya bill analalamika yeye hana. Kila siku. Hakuna siku alishawahi kulalamika, alishawahi kuniambia nina pesa. Hata siku moja. Kila siku analalamika yeye hana. Mwaka jana ilifika hatua mpaka nikasema hapana, mimi nimechoka. Nimechoka kabisa. Huwezi kuwa mwanaume, wewe ni kuingia ndani tu, hushughuliki. Hapana. Yaani na makosa yote unayoyafanya inabidi mimi niwe nalipa. Ikawa inanipa wakati mgumu. Kwa sababu mimi nashindwa hata yani siwezi nikafanya kitu chochote kwa sababu pesa ninayoipata yote naipeleka kwenye bill, naipeleka kwenye kuhemea, inakuwa inaniacha na kuwa niko wazi na kipindi nina mtoto nabaki sina pesa yoyote. Yeye ni mtu anapenda starehe, anapenda kununua nguo za bei kali, ananunua viatu vya bei kali, ananunua simu za bei kali, kila siku anabadilisha. Yaani tabia ambazo zilikuwa zinanikera. Na sio kwamba zilikuwa mpaka leo. Yaani ni mtu hana budget. Na anajinunulia ni peke yake. Naweza nikakuambia kwamba mpaka saa hizi mimi naishi na mtoto wangu ana miaka 5 sasa. Baba yake hajawahi kumnunulia hata chupi. Yaani yote ni juu ya kichwa changu mimi. Oh, sasa tumekaa hivyo, tunakuwa vizuri nikiwa nalipa mimi bill. Lakini nikisema nikimuomba nisaidie tunakuwa na ugomvi. Kila nikimuomba nisaidie kulipa bili tunakuwa na ugomvi. Sasa nilikuwa mpole, sasa ikabidi niwe naanza kuongea. Nakuwa naongea kwa kupanic, ile nakuwa na hasira. Unakuta mfano kama pesa zimeniishia, naongea kwa kupanic. Ile nikiongea kwa kupanic ananipiga sasa. Oh, huna adabu, unaniongelea hovyo sana, sijui nini na nini. Kwanza nitakuacha humu ndani, maana sipendi kupigiwa kelele. Sasa na mimi inabidi niongee. Na kweli ukiona ninakaa muda mrefu, lakini kuna kipindi nasikia roho inaniambia hapana, inabidi niongee tu. Kwa sababu nalimbikiza mambo kwenye moyo wangu, afu inabidi niyatoe. Sasa nikijaribu kuongea ile kuongea na unajua kuongea kwa wanawake kweli, ikifika sekta ya kuongea huwaga naongea kweli kwa sababu namiminika. Sasa nikiongea hivyo nakula kichapo. Lakini nilikuwa napigwa, ila nilikuwa siwezi kusema niite polisi kwa sababu wanawake wengi huku Akiguswa watu anaitaga polisi, yule mwanaume ni ndani. Sasa mimi nilikuwa nampenda, nilikuwa napenda ndoa yangu, bado napenda kuishi naye, sina uwezo wa kuita polisi. Kwa hiyo naamua kuacha hivyo hivyo. Sasa ikafika hatua kazi niliyokuwa naifanya ikawa imesimama. Sasa ilivyosimama, nikasubiri awe anaanza kulipa bili, zikamshinda kulipa. Bili zikaanza kumshinda kulipa. Bili zinaanza kuwa kubwa kwa sababu huko kila mwezi zinaongezeka. Kila usipolipa zenyewe zinaongezeka. Zikaanza kuwa kubwa. Nikaongea na watu wamshauri, watu wakamshauri, na mimi watu wengine wakanishauri, wakaniambia hizi bili zitakuletea matatizo kwa sababu ziko kwenye majina yako. Kwa sababu ni vitambulisho vyako ndio unaviharibu. Kwa hiyo sasa mimi shida nani yangu ikabidi nimconvince tuhamie kwenye nyumba nyingine, alafu tuiandike kwenye jina lake, bili zote zingine tuziandike kwenye jina lake. Na akakubali, tukafanya hivyo. Tulivyofanya hivyo, lakini aliendelea kunitesa tu, tukahamia kwenye nyumba nyingine, tunaishi kwenye tuna bili zingine. Ila kumbuka kwamba kuna bili ambazo alikuwa hakulipa. Zile zilikuwa juu ya kichwa changu, zile zilikuwa ni za kwangu. Na kipindi hiki sina kazi, nilizifunga tu. Nikamwambia zisimamie hapa, siku nikipata pesa nitazilipa. Mwanaume nilikuwa namuomba, nambembeleza nipunguze hata kidogo, lakini alikuwa hawezi kwa sababu zilikuwa ni kubwa kubwa na zinaweza zikaniletea matatizo kwenye vitambulisho.
Umesikia sauti hiyo ya visa anavyovieleza vya mume wake, changamoto ambazo anazomletea. Amekuwa si mwaminifu, amekuwa akiondoka nyumbani bila kujua wapi anaelekea, hatoi taarifa, lakini hamhudumii chochote. Leo hii huyu dada anasaidiwa na wazazi wake, licha ya kwamba ameolewa na mke wa mtu. Hajui mwanamke anakula nini, mtoto anavaa nini, hata yeye pia halipi bili za maji, umeme wala za gari. Ametuletea Bwana Chachu tuweze kumwambia pa kuanzia. Lakini anatuambia yeye pia sio kwamba anashindwa kuishi naye, lakini mume wake anampenda. Anampenda kwa mapenzi yale ya dhati. Asingekuwa mpendi, asingempigania kutoka naye Kigoma mpaka leo kuishi naye Marekani. Lakini ukija kuangalia uhusiano huu ambao leo hii wameweza kupata mtoto wa miaka 5, ni uhusiano ambao wazazi wa mwanamke hawakupenda au hawakubaliki tangia wanaoanzisha akiwa katika nchi ya Tanzania katika mkoa wa Kigoma. Ila mapenzi makubwa ya mwanamke juu ya mwanaume wake ambaye amezaa naye mtoto ndio amempigania mpaka mume wake kuweza kwenda naye Marekani. Tunasema tabia hizi hajazianza wakiwa tu Marekani. Tabia hizi anasema amezianza akiwa Kigoma na alikuwa akizijua. Alikuwa na imani kwamba ipo siku atabadilika. Alikuwa na imani kwamba walivyofunga ndoa atabadilika, lakini mwanaume ameendelea kuwa na tabia zile zile. Wasiwasi wake ni kwamba aidha tofauti yao ndogo ya miaka, mwanamume ana miaka 26, yeye ana miaka 22, ndio inaochangia wao kuweza au mwanamke kuweza kuwa na tabia hizi za kutokuwajibika na kutokuwa mwaminifu kwenye ndoa yake. Je, hizo ndo zinachangiwa? Mtazamaji wangu unanitazama, kama kawaida ambavyo huwa nakushirikisha pia uweze kutoa maoni na ushauri kwa mtu ambaye anatumia hiyo sauti. Wewe una mtazamo gani juu ya jambo ambalo tumetumiwa leo wana Chachu? Hatumsimangi mtu, tunamshauri na tunamwambia wapi pa kuanzia. Na nikipitia comment zenu naona kabisa hakuna ambaye anayemdhihaki wala kumsimanga mtu ambaye alitumia sauti. Lakini mimi dokta na pa kuanza kumwambia yeye wapi pa kuanzia. Sehemu ya kwanza lazima ajue kwamba tabia ambazo mume wake amezionyesha hazijaanza tu mara baada ya wao kufunga ndoa, mara baada ya wao kufika Marekani. Ni tabia ambazo yeye hanazo tangu akiwa katika mkoa wa Kigoma. Kwa hiyo ni kitu ambacho anakifahamu, ni kitu ambacho si kipya kwake. Kwa tabia ambazo si jambo jipya kwake, lazima angejua ameziwekea utaratibu wa kuweza kukabiliana nazo. Kama ameamua kuwa passive, kama ameamua kuwa kimya, basi aendelee kuwa kimya kwa sababu anampenda mume wake. Lakini kama anaona zinamshinda, basi anatafuta namna ya kuweza kukabiliana nazo. Tunasema kawaida kila siku kwenye Dr. Chachu kwamba tabia ya binadamu haina dhamana, lakini hakuna tabia ambayo inayojitokeza ukubwani pekee. Tabia zote zina historia za malezi na makuzi Ya mtoto. Ngoja nikufundishe kitu ambacho mtazamaji wangu unanitumia sauti unanisikiliza, na wewe ambaye jambo hili ama linakukabili ama halikukabili. Katika makuzi na ya binadamu akiwa na akizaliwa mpaka miaka 2, hapo ndipo anapofundishwa uaminifu na kuweza kuamini wengine. Yani mistrust against mistrust. Inategemea amekuzwa katika jamii gani. Amekuzwa katika watu ambao wamemwonyesha yeye kuheshimu na kuamini wengine, kuwa mwaminifu kwake na kuwa naaminifu kwa watu wengine. Kama alikuzwa katika malezi ya namna hiyo, basi atakuwa mwaminifu kwake hata katika ndoa na mahusiano yake aliyokuwa nayo. Lakini kama alikuzwa vinginevyo, maana yake atakuwa na tabia hiyo ya kutokuwa mwaminifu kwake hata kwa mwanamke ambaye atakuwa anaishi naye, na kwa mwanamke labda kwa mwanaume ambaye atakuwa anaishi naye. Kwa hiyo tabia hii ya kutokuwa mwaminifu inachangiwa zaidi aidha na makuzi na malezi ambayo yeye alipitia, aidha kuonyesha upendo, aidha kuonyesha uaminifu wakati anakuwa ameama nayo mpaka katika ukubwa wake, na leo hii anakuja kuathiri wengine ambao hawana hatia katika mahusiano na ambao wamemkabidhi moyo wao katika maisha yao ya mahusiano. Lakini jambo lingine linalojitokeza ni kwamba wazazi wa binti walimkanya kuonyesha kwamba huyu kijana waliona sio kijana ambaye anafanana na binti yao, ana changamoto kadha wa kadha. Kwa mfano, hizi changamoto za kitabia ambazo alikuwa anazionyesha Kigoma, mathalan wazazi walikuwa wanazifahamu. Kwa sababu binti alimpenda na aling'ang'ania, walibariki kishingo upande katika kuonyesha kwamba sawa, kwa sababu mmependana, endeleeni kuishi. Lakini angalia anavyomtesa sasa binti. Hahudumii chochote, hamgharamii chochote, kwa sababu anajua huyu mwanamke anampenda na hawezi kufanya chochote. Kwa hiyo moja ya udhaifu wa binti ni kwamba ameonyesha mapenzi makubwa mno kwa mume wake kiasi kwamba mwanamume ameona huo ni udhaifu kwake. Kupenda imekuwa udhaifu, kupenda imekuwa ni maradhi. Cha kufanya katika hili, lazima abadilishe njia ya kuweza kumtreat mume wake. Ingawa anampenda, lakini asipobadilisha namna ya kuweza kukabiliana na tabia ambazo anaonyesha mume wake, mwisho wa siku itakuja kula kwake. Leo hii wana mtoto wa miaka 5. Mwanaume hahudumii chochote. Mwanamke akiwa na kazi, anapata kazi ili aweze kulipa bills mbalimbali za nyumba, za gari, za kila kitu, lakini mwanaume hatoi chochote. Mtoto anakuwa anahitajika kusoma na kutimiza mahitaji yake ya msingi, na mwingine yuko njiani anakuja. Kulea watoto wawili kwa mwanamke peke yake na mwanamume mwenye changamoto za kitabia za namna hii imekuwa ni changamoto kubwa sana. Asipobadilika namna ya kuweza kubadilisha namna ya kumtreat mume wake, kumuonyesha kwamba anavyofanya vinamchukiza, basi ajue itafika siku itakula kwake. Leo hii mwanamume anafikia hatua ya kumpiga, lakini anakuambia siripoti polisi kwa sababu nampenda mume wangu. Akimpiga akaja kupata matatizo ya kiafya, ataendaje kuripoti polisi? Inabidi yeye abadilishe namna ya kuweza kuishi na mume wake. Afanye reaction, hatusemi waachane, lakini a react katika namna kwamba mwanamume wake aone kwamba kumbe mume wangu, kumbe mke wangu akighadhibika ana react na yeye, lakini akienda kumhurumia yeye ndiyo inakula kwake. Lakini mambo yakizidi unga, maji yakizidi unga, tunasema ugali hausongeki, inabidi tunywe uji. Angalie namna gani anawasiliana na wazazi wake binti aweze kurudi nyumbani katika kuokoa kiumbe ambacho kipo tumboni mwake. Ana mimba, ana ujauzito na treatment imekuwa mbaya, amekuwa na stress na mawazo ya kila siku katika namna ya kuweza kuona maisha anayoishi hayafanani na yeye ambavyo anatakiwa aishi. Aongee na wazazi wake, awaeleze ukweli. Hakuna mzazi ambaye atakataa kumsaidia binti yake. Arudi, ajisikilizie ujauzito wake, ajifungue, alafu ajue anarudije kwa mume wake kuweza kukabiliana na changamoto ambazo zinakabiliana nazo. Sababu ujauzito ni tatizo lingine. Mwanamke akiwa na mimba anakuwa katika hali tofauti na ile hali iliyozoeleka ya kawaida. Kwa hiyo ni vema akarudi nyumbani ili kiumbe ambacho kiko tumboni kiweze kukua na kutoka vizuri, alafu kishatoka arudi kuweza kukabiliana na mume wake. Lakini soma comments za watazamaji wetu, na wenyewe wamepitia mapito mbalimbali, aidha kama yako ama zaidi ya yako. Yale ambayo pia wamepitia yanaweza kukupa moyo ya kuweza kuona kwamba hauko peke yako unayekabiliana na tatizo hili. Yatakwambia unainukaje. Mimi nimechochea na watazamaji wetu pia wanapa kuanzia. Ni kusii pia na wewe ambaye ni mtazamaji wetu ambaye una changamoto, Yako kwa namba ambayo inapita chini hapa skrini yako. Unaweza ukatuma sauti yako tukaisikiliza na tukashare na watazamaji wengine, tukakusaidia ni wapi pa kuanzia. Mimi naitwa Dr. Chachu, ni mtaalamu bingwa kwenye masuala ya saikolojia, familia, malezi na mahusiano na ndoa. Usiache kusubscribe channel yetu SNS kwa ajili ya kupata taarifa nyingine zaidi. Asante kwa kunitazama.